Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia ya washindi.
Mzee wa Utopolo, mbona una raha sana vipi?
Mambo vipi? Baba, furaha tangia jana na tuliambia huu ana maajabu, ana maajabu, ana maajabu kutoka wapi?
Anakuonyesha eti. Hebu waonyeshe ulichomuonyesha. Waonyeshe, onyesha ulichoonyesha, onyesha.
Huyu ni mfu aliojifia, sema anajikazakaza tu.
Eli Mpanzu huyo.
Kichapo licho. Alafu huyu unamuona huyu Mpanzu? Huyu Mpanzu unamuona huyu? Watu washaondoka na kichwa chake. Kwa hiyo sasa wa kila mechi ambayo watakuwa wanacheza hawa viumbe, tuwaambie wao mashabiki wapige picha za mwisho mwisho na Mpanzu. Watu washaondoka na kichwa cha Mpanzu.
Mzee wa Utopolo, kwani jana Jangwani si ulisema mnamtaka huyu?
Ndio maana nimekwambia, na ndio maana hapa na ndio maana nimesema hivi, watu washaondoka na kichwa chake.
Akikaa Mpanzu, akikaa Fei, mbona leo unamuua sasa?
Na ndio maana hata jana Jangwani nimekwambia ye, msimu ujao mboga ya moto ugali wa moto, nimekwambia ndani ntiti nje ntiti, yani huku Fei kule Mpanzu. Kwa hiyo huyu Mpanzu akiwa kule na Mponda akija kwangu yuko mzuri, kwa sababu anakwambia mtoto anapokuwa vidudu kule lazima umcheke, lakini anapokuja huku kwenye form 4 unamwambia sasa hapa akili zake zimeshapambazuka.
Umepiga hatua.
Usipocheza Yanga unataka kucheza wapi? Wewe ucheze kwenye timu inayodundwa dundwa imedufuliwa jana, kuna maajabu tena pale.
Kwa hiyo hicho ndio kimekufurahisha leo.
Ile bodaboda aliopewa jana, biashara imeshaisha. Hapa pale biashara imeshaisha.
Walisema goli mbili kwa mnyama ni ndogo sana.
Ni ndogo kwa sababu alipakwa mafuta na Mwamposa, na tunamwambia Mwamposa kama yeye ni mtumishi wa Mungu, haya mambo ya kwenda kuwapaka mafuta kwa Mkapa hatutaki. Kama yeye ni mshabiki wa mpira, aache mambo ya Mungu aende kwenye mpira. Ila nimesema hivi, Mwamposa msimu ujao nani kwenye mechi ya tarehe 25 agome. Alafu mbaya zaidi kwa watoto wa Mudi, mechi imepelekwa Zanzibar, kwa Mwamposa hawezi kwenda kwa mashehe kule.
Lakini Fadlu anakuambiaje? Yaani hata ikipelekwa wapi, wao ndio watajilaumu kwa nini ile goli la tatu hawakufunga.
Mbona wana haha sasa hivi? Jana huyo Padulo mwenyewe na yule Ame.
Fadlu bwana.
Hoi Padulo sijui Padulo wanaitwa Padulo sijui yule. Nimekwambia mpaka pale kapagawa na anajua kabisa shughuli ya mtoto imeshaishia pale. Mtoto Mudi aende wapi tena?
Kwa ingekuwa nyie hatua hii, ingekuwa Yanga Afrika kwenye hatua hii.
Yaani nimekwambia hivi mpaka sasa hivi. Mimi ndo mkali wa zile kazi. Unakumbuka alikuwaga kombe la klabu bingwa tulifunguaga tatu kule. Mwarabu nilimkunguta ngapi pale? 4. Alafu bila kupakwa na mafuta na mtu yoyote yule. Lakini mtoto wa Mudi tunaona kapewa boda boda kule. Mechi iliyofuata kwa Mkapa pale, kabwagia watu kinyemba mvua, kapakwa mafuta, sijui magoli offside umumo, waganga pande zote za mkoa kaja pale kwa Mkapa.
Sawa, Mzee wa Utopolo, leo ni nusu fainali, watu wanaitazama nusu fainali yenu. Pengine nini ambacho unatamani kukiona ama tutarajie matokeo namna gani mbele ya JKT Tanzania?
Kwanza niseme kwa kifupi, nikiwa kama rais wa Tanzania, mechi imeshaisha hii. Wazungu wanakuambia calm down, yani finish, imeisha. Kwa sababu mimi siwezi kutoka Dar es Salaam, nimegonga gonga sana paka njiani humo kumfuata mai wangu, nimetoka mbali, nimemfuata JKT, nimetoka mbali, nimemfuata Masau Bwire.
Umemfuata Masau?
Sasa Masau nimekwambia hivi, maana ujemedali utake wapi?
Sio jemedari.
Jemedali mimi hapa hivi kwa konvo ile nilofanya jana ile, ye mwenyewe ogopi. Tumetoka mashabiki 60,000 Dar es Salaam kule. Nikija kujazana wao mkoa wa Tanga, mkoa wa Tanga, sijui wapi huko, sijui wanaita Handeni huko. Huu uwanja tunakwenda kuuvunja. Huu tunakwenda kuuvunja huu. Mashabiki humo tutajaa humo mpaka upepo utashindwa kupita. Kwani Masau Bwire mwenyewe ogopi? Nimemsikia juzi na babu aje kule. Unajua Masau Bwire si kambini kwa wanampikiaga kangala. Sasa akiwa amekunywa ile pombe inaitwa rubisa ama kangala, lolote linamtoka tu. Sasa anaposema anakwenda kushinda, anakwambia marefa wawe fair. Nimwambie Masau Bwire akifuatilia mechi zetu, hatunaga Rose Muhando, hatunaga 140, hatunaga magoli ya penalti. Si mapira uinome uyangasule katikati ya uwanja mwimo. Kwa hiyo sisi yani angekuwa watoto wa Modi leo zingechezwa 170 humo ndani humo. Lakini kwetu sisi dakika 90 mpengwa tunaenda kupumzika. Sisi hatunaga 140, ndo magoli offside, sijui Rose Muhando penalti. Si pira uinome uyangasule tunakudunda, hakuna magoli ya kona kona, tunakuacha unalia pale, lakini usiwezi kusikia manongoneko. Twende ukaona unavyomdufua Masau Bwire.